Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni robo ya tatu ya mwaka wa 2025. Robo hii tumejifunza mada kuu inayosema Kutoka. Na hili ni juma la 13, juma la mwisho kabisa kwa robo hii. Tunapoenda kuangazia mada inayosema maskani. Hii ni kwa ajili ya Septemba 20 hadi 26. Hii ni Sabato mchana. Somo la juma hili tutajifunza Kutoka 35 aya ya kwanza hadi 36 aya 7, Mwanzo sura ile ya kwanza ya kwanza, Kutoka 36 aya 8 na hadi 39 aya 31. Waebrania sura ya 7 aya ya 25, Kutoka 40 aya ya kwanza hadi 38 na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 14. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Kutoka 40 ya 34 na 38. Neno la Mungu linasema, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Kazi kuu ya watu wa Mungu katika Agano la Kale na vile vile kwa ajili yetu leo ilikuwa ni kuishi katika uhusiano wa karibu na Bwana, kumwabudu na kumtumikia, na pia kuwasilisha taswira sahihi ya Mungu kwa wengine. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 ya 5 hadi ya 8. Katika bustani ya Edeni, Adamu na Hawa walijificha kutoka kwa Mungu kwa sababu dhambi yao iliwafanya kumwogopa. Hali ya kuwa wenye dhambi inawafanya wanadamu kwa asili kumwogopa Mungu, na hofu hii inapotosha mtazamo wetu juu ya tabia yake. Habari njema ni kwamba Mungu anachukua hatua ya kwanza kuziba ufa huu na yeye mwenyewe anarekebisha ufa na uhusiano uliovunjika. Anamwita mwenye dhambi arudi kwake. Uko wapi? Mwanzo 3 aya 9. Hivyo utume wetu wa kwanza ni kuiwasilisha kwa usahihi tabia ya Mungu na matendo yake ya upendo na haki kwa wale wanaotuzunguka. Watu wanapovutiwa na Mungu na kusadikishwa kuhusu upendo wake usio na ubinafsi kwao, watayatoa maisha yao kwake na kutii kile anachowaambia wafanye, wakijua ni kwa manufaa yao wenyewe. Patakatifu palidhihirisha ukaribu wa Mungu na wanadamu na kufunua ukweli mkubwa kwao, ambao ni jinsi anavyowaokoa wale wanaokuja kwake kwa imani. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Septemba 27. Siku ya Jumapili tutajifunza Sabato ya Bwana. Jumatatu sadaka na Roho. Jumanne hema takatifu yajengwa. Jumatano kuwepo kwa Mungu katika hema takatifu. Alhamisi Yesu alifanya maskani pamoja na wanadamu. Ijumaa jifunze zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo hii ya tatu ya mwaka wa 2025, likiwa ni somo la 13 Sabato mchana, tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii nzuri siku ya leo. Usikose kuendelea kufuatilia masomo haya juma hili, na Mungu atubariki sote sasa na hata milele. Amina.